Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Beatrice Alius Ngongolwa ameuawa kikatili na mtu anayedhaniwa kuwa ni mume wake baada ya kumpiga na kumuua kisha kumzika katika chumba alichokuwa kilala wilayani Kilosa mkoani Morogoro. Mwananchi Digital imefika eneo la tukio na kukuta umati wa watu ukiwa umezunguka eneo hilo, ambao kwa hisia tofauti walieleza namna wanavyomfahamu marehemu huyo na namna ambavyo marehemu huyo alikuwa akiishi pamoja na mume wake.
Tomashamu Hussein Kalima Uganga, mimi ni mzaliwa wa Tabora, wilaya ya Uyui. Nilivyomfahamu yule kijana, yeye alikuwa anajiita ni Mzanzibari. Kipindi cha mwezi wa 7 alimuona binti yangu barabarani akitembeza mahindi ya kuchemsha. Akamwambia, mimi nimependa sana wewe uwe dada yangu, akiwa na mke wake huyo aliyekuwa na nywele kama Bob Marley. Akasema basi sawa, mimi nashukuru, karibu. Basi akawa nao akamfuatilia fuatilia mpaka akawakaribisha pale nyumbani. Siku moja alikuwa anakata haya majani ambayo amewekea uzio wa mji wake hapo, hayo majani ya alizeti alikuwa akibeba katika eneo la shamba la mzee Msigala ambao anapita pembeni ya nyumba yangu. Akaniona, akaja akasema, Mama Abdalla, huyu sio ndo mama, mbona mnafanana? Akasema ni mama. Mimi nilikwambia akija mama uniambie nije, kwa sababu mimi nimetoka mbali huku sina ndugu, napenda sana wewe kama nilivyokuambia wewe dada yangu na bi mkubwa wewe mama yangu. Kweli nikawakaribisha na nilikaa nao na walikuwa wanakuja nyumbani. Nilikuwa namuhoji mazingira ambayo ameweka hapo nyumbani kwake, nikifika hapo nyumbani kwake kwamba mbona unakuwa umeweka mauzio uzio uzio, ukitoka nje mpaka ufunguliwe mlango na kuja ndani hapa uwanjani karibu ya nyumba kuna geti. Akaniambia yeye amefuga sungura.
Jina naitwa Nasibu Juma Bakari, mkazi wa Kimamba, kijiji cha Kimamba A. Tumepokea jambo hili kwa huzuni sana sana kabisa, sababu yule marehemu yule dada tulikuwa tunamfahamu na yule mume wake tulikuwa tunamfahamu, na walikuwa watu ambao wakitembea wanatembea wawili wawili, huwezi ukajua kama mtu ambaye anaweza akafanya tukio lile.
Mkuu wa wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, Shaka Hamdu Shaka, amezungumza na Mwananchi Digital na kuzungumza nini kilichotokea mpaka mwanamke huyo kufikwa na umauti tangu Januari mosi mwaka 2024.
Jana siku ya Alhamis majira ya mchana saa 6 tulipokea taarifa kutoka kwa raia wema wakitueleza juu ya dhana ama tuhuma za uwepo wa mama mmoja ambaye amefariki kutokana na kipigo ambacho kinadhaniwa kwamba kimefanywa na mtu ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Kwa taarifa za awali ni kwamba tukio hilo linadhaniwa kwamba limetokea tarehe 1 Januari mwaka 2024 mahala hapa katika tarafa hii ya Kimamba, kata hii ya Kimamba A, kijiji cha Kimamba A, kitongoji cha Sekutari, ambapo walikuwa wakiishi pamoja na watoto wao watatu, watoto wawili wa kiume na mtoto mmoja wa kike ambaye ana matazamio ya umri wa miaka kati ya 11, lakini mtoto wa kiume ana miaka 9 na mwingine ana miaka 4.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na akithibitisha kwamba wanamshikilia Mohamed Omari ambaye ni mtuhumiwa anayetuhumiwa kumuua mke wake na kisha kumzika ndani, na kwamba uchunguzi utakapokamilika atafikishwa mahakamani. Mimi ni Johnson James na hii ni Mwananchi Digital.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linathibitisha kumkamata na kumshikilia Mohamed Omari Salahange. Huyu ana umri wa miaka 37, ni mkulima mkazi wa mwanzoni ajitambulisha mkazi wa kijiji cha Rudewa, wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, kwa tuhuma za kumuua mke wake ambaye sasa tumemtambua kwa jina la Beatrice Talius Ngongolwa. Yeye huyu ana miaka 32, ni mkulima, alikuwa anaishi hapa Kichangani maeneo ya Kimamba A, wilaya ya Kilosa. Awali mtuhumiwa huyu amekamatwa jana tarehe 21 mwezi wa 3 baada ya polisi kuwa amepokea taarifa kutoka kwa wasiri kwamba huyu amehusika na kifo cha mke wake ambaye kwa muda mrefu amekuwa haonekani sasa. Kwa hiyo kufuatia taarifa hizo ndio tukaamua kumtafuta Tulimfuatilia na kuweza kumkamata. Baada ya kumkamata, tumefanya naye mahojiano na akawa amekiri kwamba amemuua mke wake na amemzika kwenye nyumba ambayo alikuwa ameipanga maeneo ya Kimamba B. Kwa hiyo ndio maana umeona leo tumefuatana, tumefanya taratibu zote na kuhakikisha kwamba tunatafuta hilo eneo, tumelipata na tumeweza kufukua mwili na kuweza kupata kwamba ni wa yule mama. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hizi ni ule uchunguzi wa kimaabara kwamba kuhakikisha kwamba tunapata ushahidi kupitia mwili ule wa kuunganisha na ili taarifa tulionayo kwamba alimpiga na kumuua. Kwa hiyo baada ya hapo tutafikisha kwenye vyombo vya kisheria kwa ajili ya maamuzi mengineyo.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.